Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muda mwingine tena ambao tunakwenda kujifunza, na chaneli yetu hii ni mahususi kabisa kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu. Na leo tena ama wakati huu tena tunaendelea kujifunza, na msingi wa mafundisho yetu ni neno lililoandikwa katika Biblia Takatifu yenye vitabu 66. Huo ndo msingi wa mafundisho yetu. Tumekuwa na somo lenye kichwa cha ujumbe Injili, na hii ni sehemu ya pili sasa. Kuna sehemu ya kwanza ya utangulizi, na kama ni mara yako ya kwanza kuwepo pamoja na mimi hapa katika somo hili, ni vizuri ukapitia kwanza ile sehemu ya kwanza, ni ya utangulizi, ni kama msingi wa kile ambacho tunakizungumza katika mfululizo wa somo hili. Kwa hiyo ni njema na ni nzuri kuweza kuanza katika sehemu ya kwanza na kisha kwenda katika sehemu ya pili. Tunaendelea na mfululizo wa somo letu Injili, na katika sehemu hii ya pili tutaanza kuziangalia kweli za Injili. Kweli za Injili. Injili ina kweli zake, na hizi ndo msingi wa ujumbe wa Injili. Kama hazipo hizi, hakuna Injili. Kama hazipo hizi, hiyo inakuwa sio Injili, si habari njema. Tuliona katika sehemu ya kwanza tatizo la mwanadamu ni dhambi ambayo ilileta mauti kupitia mtu mmoja, Adamu wa kwanza. Dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo ikasababisha mauti, ikamweka mwanadamu mbali na Mungu, ikaleta utengano, ikamfanya mwanadamu asionekane tena mbele za Mungu. Na tunaona Injili ni habari njema, ni habari za urejesho, ni habari za msamaha wa dhambi, ni habari za ondoleo la dhambi, ni habari za upatanisho. Na Injili kimsingi ndio ujumbe wa kanisa, ndio ujumbe ambao kanisa linapaswa liupazie sauti, liuseme huku na huko, kwa sababu ndio ambao ujumbe kanisa limeachiwa na Bwana Yesu. Na wakati Injili ni ujumbe wa kanisa, wakati huo huo Injili ni habari njema zinazomhusu Yesu Kristo. Injili ni habari njema zinazomuhusu Yesu Kristo. Kwa ujumbe ni kumuhusu Yesu Kristo. Yesu Kristo ni nani? Yesu Kristo ni Mungu katika mwili, ni Mungu aliyefanyika mwili. Na hapa ndipo ambapo sasa kweli za Injili zinaanza. Kweli za Injili zina matukio yake, na inaanza kwa Mungu kufanyika mwili, lakini huyu Mungu aliyefanyika mwili anakwenda kuteswa msalabani, anakufa, anazikwa na anafufuka siku ya tatu, na kisha mara baada ya kufufuka, baada ya siku 40 anapaa kwenda mbinguni kuketi mkono wa kuume wa Baba. Hapo tunakuwa na Injili. Tutaona wakati Mungu kuvaa mwili ni msingi, lakini ujumbe hasa wa Injili umejikita katika matukio makubwa matatu: kufa, kuzikwa na kufufuka. Wakati ambapo matukio haya yote matano yatahusu ujumbe wa Injili, lakini kiini hasa kipo katika matukio matatu: kufa, kuzikwa na kufufuka. Kwa tutaona tunapoendelea kuzungumza, na Biblia inashuhudia kwamba Mungu alivaa mwili. Unaposoma Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu neno ni Mungu, huyu neno ni Mungu. Na unapoendelea sasa kusoma katika muktadha mbele, unaona katika ule mstari wa 14 wa Yohana mlango wa kwanza inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo tuna kweli zinaanza hapa kwamba Mungu anachukua mwili. Tuliona kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kisha baada ya dhambi mauti, na ile mauti iliwafikia watu wote. Unaposoma hata ile Warumi 5:14 inasema, walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakaye kuja. Kwa hiyo tunaona hali ile ya mauti, ile hali ya anguko iliwafikia wanadamu wote, iliwafikia ama iliwapata wanadamu wote baada ya Adamu, licha ya kwamba hawakufanya kosa kama lile la Adam, lakini matokeo ya alichokifanya Adam kilifanya vizazi vinavyoendelea baada ya yeye kuwa katika hali ya anguko. Dhambi iliingia kwa mtu mmoja na dhambi itashughulikiwa kupitia mtu mmoja. Tunaona wanadamu wote wakiwa katika hali isiyo na tumaini, hali ya mauti. Kwa hiyo inamhitaji Mungu mwenyewe kuingia katika uumbaji wake, kuvaa mwili wa kibinadamu ili kuweza kuishughulikia dhambi. Na hii ni kweli ya Injili. Hii ni kweli ya Injili. Habari zozote ambazo zinazungumza kwamba Mungu hakuwa katika mwili, Mungu hakuvaa mwili wa kibinadamu, ni habari za mpinga Kristo, ni habari ambazo zinapinga kazi ya ukombozi. Kwa mfano, unaposoma waraka wa pili wa Mtume Yohana mlango wa kwanza mstari wa 7 anasema, kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani, wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili, huyo ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo. Anapinga kazi ya ukombozi. Kwa hiyo tunaona ina mlazimu sasa Mungu mwenyewe kuingia katika mwili ambao una mfano wa dhambi ili dhambi iweze kushughulikiwa, kwa sababu kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na kwa mtu mmoja dhambi itashughulikiwa. Tunavyozidi kuzungumza hizi habari, tutazidi kuona ukweli huu ukikaa wazi zaidi. Kwa hiyo kweli hizi za Injili ni lazima zianze katika umwilisho wa Mungu, yaani Mungu kuvaa mwili wa kibinadamu, na Biblia inashuhudia kama ambavyo tumesoma hiyo Yohana, Injili ya Yohana 1:14, lakini tunaona ushahidi pia katika Waebrania 4:15, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Bila kufanya dhambi. Huyu ni Mungu katika mwili, Yesu Kristo. Habari njema zinamhusu Yesu Kristo, na kweli za Injili zinaanza katika Mungu kuvaa mwili wa kibinadamu. Kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na dhambi mauti, na kwa mtu mmoja dhambi itashughulikiwa. Hakuna ambaye angeweza, kwa sababu wote wapo katika hali ya anguko. Wokovu unatoka kwa Bwana mwenyewe, na Mungu anauvaa mwili wa kibinadamu. Kwa hiyo tunaona aliishi maisha yasiyo na dhambi, alishinda majaribu ya namna zote. Biblia inatushuhudia katika hiyo Waebrania 4:15. Lakini pia alipakwa mafuta ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya huduma, na alifanya huduma, na iliendelea kushuhudia kwamba huyu ni Mungu aliye katika mwili kwa ile huduma ambayo aliifanya. Matendo 10:38, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Huu ni ukweli. Mungu alikuwa katika mwili, alizaliwa na mwanamke, akakua, katika mwili, na tunaona anaishi maisha ya ushindi kabisa dhidi ya dhambi akiwa katika mwili wenye mfano wa dhambi kama ambavyo inasema Warumi 8:3. Lakini pia tunaona kupitia huduma yake akidhihirisha kwamba ni Mungu katikati ya watu, Imanueli, Mungu pamoja na watu, akitakasa wakoma, lakini pia akifufua wafu, lakini pia akiponya magonjwa ya namna zote, akiwafungua watu kutoka katika vifungo vya yule mwovu. Lakini ukweli wa injili hauishii hapo, na hii bado isingetosha kumtoa mwanadamu katika dhambi. Hii bado isingetosha kumfanya mwanadamu aweze kurudi katika sehemu ambayo Mungu alimkusudia. Hii bado isingeweza kutosha kumfanya Mungu aweze kuwa ndani ya mtu. Unajua Mungu tangia mwanzo makusudi yake ni akae ndani ya mtu, lakini sasa mtu huyu amesha kuwa katika hali ya anguko. Kwa hiyo hii bado isingetosha, bado uponyaji wa mwili usingetosha, bado chochote ambacho Yesu Kristo alikifanya akiwa katika mwili kisingetosha. Sasa hapa ndipo ambapo sasa kinakuja kile kiini cha ujumbe wa injili. Umwilisho ni kweli ya injili, tunaanzia hapo, ni msingi, lakini kuna matukio matatu ambayo yanafuata baada ya hapo. Humo ndipo ambapo kuna kiini cha ujumbe wa injili. Hapo ndipo ambapo kuna habari njema kwa ajili ya mwanadamu ambaye yupo katika hali isiyo na tumaini, yupo katika hali ya mauti, yupo katika hali ya kuwa mbali na Mungu. Na Paulo anaiweka vizuri kabisa katika Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema hivi Mtume Paulo, basi ndugu zangu na waarifu ile injili niliyowahubiri, ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe. Kuna ujumbe ambao Paulo alipokea. Huo ujumbe ndio kiini cha ujumbe wa injili. Hapo ndipo ambapo injili imelala. Hapo ndipo ambapo habari njema zipo. Anasemaje? Anasema Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kifo cha Kristo kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa kaburini, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Kwa hiyo kiini cha kweli za injili ama ujumbe umelala hasa katika hichi ambacho Mtume Paulo anakisema. Ni lazima pawe na kifo, ni lazima pawe na kuzikwa kwa siku tatu, na ni lazima pawe na ufufuo. Huu ndio ujumbe hasa wa injili. Hizi ndizo hasa habari njema kwa mwanadamu ambaye yupo katika tatizo la dhambi, yupo katika hali ya mauti, yuko mbali na Mungu, ambaye anahitaji kupatanishwa na Mungu, kurudi na kuwa pamoja na Mungu. Kwa hiyo Paulo anasema hiyo ndiyo injili ambayo aliwahubiri hawa ndugu kule Korinto. Na hiyo ndiyo hapo ndipo ambapo kuna kweli za injili. Tunapoanza katika umwilisho, Mungu kufanyika mwili, kinachofuata ni haya matukio matatu makubwa. Hapa ndipo ambapo dhambi inashughulikiwa, dhambi na mauti zinashughulikiwa hapa. Tunapoendelea kujifunza tutaona kwa kina kabisa kwamba dhambi na mauti hapa ndipo ambapo inashughulikiwa. Tunajifunza kweli za injili katika sehemu ya pili. Tumeanza kuangalia kweli za injili. Sasa Paulo kuna kitu anakizungumza, anasema kama yanenavyo maandiko. Maandiko yamezungumza. Anaposema maandiko anamaanisha kitu gani? Anaposema maandiko anamaanisha kitu gani? Paulo anaposema maandiko hamaanishi vitabu 66 tulivyo navyo leo.
Paulo anaposema maandiko anamaanisha Mwanzo mpaka Malaki, Biblia ya Agano la Kale. Hiyo ndio Biblia ambayo kanisa la kwanza waliitumia, ndio ilikuwa Biblia yao, na kutoka humo walimuhubiri Kristo, walihubiri wokovu wa Kristo. Na tunaona hata Yesu anapofufuka anawatazamisha wanafunzi wake kitu hicho, kwamba katika maandiko Mwanzo mpaka Malaki habari hizi za kufa, kuzikwa na kufufuka zimezungumzwa. Injili imezungumzwa humo. Imezungumzwa katika namna ya vivuli, imezungumzwa katika namna ya siri, imezungumzwa katika namna isiyo wazi, lakini ipo humo. Injili imezungumzwa humo. Yesu anazungumza hivi. Unaposoma Luka 24 mstari wa 25 mpaka wa 27, anapowatokea wale wanafunzi wawili, Kleopa na mwenzake, baada ya mambo yale kutokea pale Yerusalem, Yesu ameteswa, amekufa, amepelekwa kaburini, wanafunzi wametawanyika, wengine wanaendelea na shughuli zao, wanaona kama ndo kwa sababu hawakuelewa kilichokuwa kimeendelea. Yesu anawatokea Kleopa na mwenzake, na wanaanza kumsimulia kwamba kulikuwa bwana, kuna mtu hodari wa kuzungumza na nini, nabii. Wanamuona Yesu kama nabii, lakini ni Mwokozi, ni Mwokozi, na injili inamhusu yeye, na alichokifanya kilikuwa ni utimilifu wa yale ambayo yalikuwa yametabiriwa. Kwa hiyo anawaambia, akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Ule mstari wa 26, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake, ni sawasawa kabisa na ambacho Paulo anakizungumza kwamba Kristo anakufa kama yanenavyo maandiko, na Kristo anazikwa na anafufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Kwa hiyo Yesu pia anazungumza kitu hicho hicho, na mstari wa 27 akaanza kutoka Musa na manabii wote, hayo ndio maandiko. Akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Kwa hiyo na Yesu pia anatumia Biblia ya Agano la Kale kuwatazamisha hawa wanafunzi kwamba ilikuwa inamuongelea yeye, inamshuhudia yeye, kwamba Biblia nzima ni Kristo na kazi ambayo alikuja kuifanya. Biblia nzima inamhusu Yesu Kristo na wokovu ambao aliuleta kupitia kile ambacho alikifanya. Na baadaye anawatokea wanafunzi wake tena katika Luka 24 mstari wa 44 mpaka 46. Inasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa, maandiko hayo, na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Umeona? Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Maneno Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu ni sawasawa kabisa na anachokisema Paulo katika ile Wakorinto ambayo tumesoma, Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa kwanza mpaka wa 4, kwamba Kristo anakufa kwa ajili ya dhambi kama yanavyo maandiko, na anazikwa na anafufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Kwa Biblia nzima inazungumza hizi habari. Katika Agano la Kale ilikuwa ni siri, ilikuwa ni ahadi, imekaa katika namna ya ahadi, imekaa katika namna ya vivuli, imekaa katika namna ya siri. Paulo pia anazungumza katika Warumi 1:1 mpaka 4. Warumi 1:1 mpaka 4. Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Hiyo injili sasa, mstari wa pili anasema, ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi, umwilisho, unaona, kwa jinsi ya mwili, na kudhihirishwa kwa uweza wa kuwa mwana wa Mungu. Tunaona maandiko ambayo tumeyasoma katika Ibrania na maandiko ambayo tumeyasoma katika Matendo yanazungumza kitu hichi hichi. Inaweza ikawa katika lugha tofauti, lakini kitu hichi hichi. Na anaenda kusema na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu, kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Hichi tu ambacho kimezungumzwa hapa na Paulo katika hii Warumi kinajaziliza kila kitu ambacho tunakitazama: umwilisho, kufa, umwilisho, kuishi maisha ya kimwili kwa Kristo, kufa kwake msalabani, kuzikwa kaburini kwa siku tatu na kufufuka. Sasa tunaona kwa nini Mungu achukue mwili na haya yote yaweze kufanyika. Warumi 6:23 inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Na hii inazungumza kile ambacho Mungu alikisema katika Mwanzo mlango wa pili wakati anampa maelekezo mwanadamu. Mlango wa pili mstari wa 16 mpaka wa 17, Bwana Mungu akamwambia huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo mwanadamu anapewa maelekezo, na tumeona huko nyuma mwanadamu hakufanya kile ambacho alielekezwa, na hii inamweka katika hali ya dhambi, na dhambi inaleta mauti. Na tunaona kwa mtu mmoja dhambi inaingia ulimwenguni, lakini inamhitaji tena mtu mmoja kuishughulikia dhambi. Dhambi inatakiwa tena ishughulikiwe kwa mtu mmoja. Dhambi itashughulikiwa tena kwa mtu mmoja. Sasa tunaona kwa Warumi 6:23a inasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti ni nini? Mauti ni nini? Mauti ambayo ni sawasawa na kusema kifo, maana yake ni nini? Mauti ama kifo maana yake kama ambavyo nilizungumza mwanzo kabisa ni utengano, ni separation, ni utengano. Na Mungu anamwambia Adamu, utakapofanya tofauti na hivi ninavyokuelekeza, matokeo yake yatakuwa ni upo katika hali ya dhambi na itakuletea mauti, itakuletea kifo. Na tunaona Adam anafanya tofauti, lakini anaendelea kuishi katika mwili, kwa sababu tafsiri ya wengi ya kifo ni pale mtu anapokufa kimwili. Lakini mauti ambayo ilitangulia kabla ya mauti ya kimwili, mauti ya kimwili ama kifo cha kimwili ni matokeo tu ya mauti ambayo ilitangulia, na hii ni mauti ya roho, ya rohoni, ya kiroho, mauti ambayo tafsiri yake ni mtu kutokuwa na mahusiano na Mungu, mtu kutokuwa karibu na Mungu. Hiyo ndio mauti ambayo kiuhalisia inatangulia kabla ya mauti ya kimwili. Na tunaona katika kweli za Injili, baada ya umwilisho na Mungu katika mwili kuishi na kufanya huduma na vyote ambavyo tumeviona, ni lazima apitie huu mchakato. Ni lazima apitie mwanadamu wa kwanza alichopitia. Hapo ndipo ambapo tunaanza kuona kwamba dhambi inashughulikiwa. Nje ya hapo haitaweza kushughulikiwa. Paulo anazungumza vizuri kabisa katika Waefeso mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu kuonesha hali ya mtu ambaye yuko mbali na Mungu ni mfu, ni mtu ambaye yupo katika hali ya mauti, ni mtu ambaye yupo katika hali ya kifo. Anasema Waefeso mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu, anazungumza ile hali ya kwanza kabla ya kuamini Injili ama kuzaliwa mara ya pili. Anasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Paulo anazungumza hali ya mwanadamu ambaye hana uzima wa Mungu ndani yake, mwanadamu ambaye yupo katika hali ya dhambi, mwanadamu ambaye yupo mbali na Mungu kwa sababu ya dhambi. Na hiyo ndiyo tafsiri ya mauti. Na hiyo ndiyo tafsiri ya mauti.
Tunazungumza kweli za Injili. Sasa tuliona kiini hasa cha hizi kweli ama kiini hasa cha ujumbe ni katika kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Ni katika kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Ni lazima huyu mwana wa Mungu apitie huo mchakato ili dhambi iweze kuwa imeshughulikiwa. Kwa mtu mmoja dhambi imeingia, mauti imekuja, imewaathiri wanadamu, na kwa mtu mmoja dhambi itashughulikiwa. Itashughulikiwa kwa njia gani? Kwa njia ile ile ya mauti. Sasa tuangalie kile ambacho kiliendelea pale msalabani. Nini kiliendelea pale msalabani? Unaposoma Mathayo 27:46, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabakthani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Yesu akiwa msalabani baada ya mateso, ametundikwa pale msalabani, anazungumza maneno haya. Na unapofuatilia maisha ya Bwana Yesu, maisha ya Yesu Kristo, Mungu katika mwili, muda wote alimuita Mungu Baba. Lakini hapa anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Tunachokiona hapa, Yesu anapitia mauti ya kiroho. Mauti ya kiroho, mauti ambayo Adamu wa kwanza alipitia baada ya dhambi. Mauti ambayo Adamu wa kwanza aliipitia baada ya dhambi. Na hapa Yesu, yeye ambaye hakujua dhambi, anafanyika dhambi kwa ajili yetu wanadamu, ili kwa hichi ambacho anakifanya wote ambao wanamwamini waweze kufanyika haki ya Mungu katika yeye, kama ambavyo inasema Wakorinto wa pili 5:21, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu. Kwa hiyo pale msalabani Yesu alifanyika dhambi, alichukua dhambi ya ulimwengu wote, alifanyika dhambi. Mara nyingi tunapozungumza mauti ya Kristo, pengine inatupeleka katika mauti ya kimwili peke yake, lakini ukweli ni kwamba kwa mara ya kwanza mwana wa Mungu alikuwa mbali na Mungu. Kwa mara ya kwanza mwana wa Mungu alikuwa mbali na Mungu. Hii ni tafsiri ya mauti. Alikuwa katika mauti ya kiroho, na ndio maana anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Habari hizi ni habari za tumaini. Yeye ambaye alipitia mateso ilikuwa anafanya hivyo ili mwanadamu asiwe katika mahali pa mateso. Yeye ambaye hakuwa na dhambi alifanyika dhambi ili mwanadamu atoke katika hali ya dhambi. Yeye ambaye alikuwa katika unyonge ilikuwa iwe hivyo ili mwanadamu asiwe katika mahali pa unyonge. Kwa hiyo tunaona katika bustani mwanadamu anamkimbia Mungu, lakini katika msalaba Mungu anakaa mbali na mwanadamu. Kwa hiyo tunaona pale msalabani alifanyika dhambi. Kabla ya kukata roho katika namna ya kimwili, ilitangulia kwanza mauti ya kiroho. Tunaona hata Adam anafanya kinyume na Mungu, lakini katika namna ya nje hafi kwa wakati huo, anaishi miaka 930 baadaye ndipo anakufa katika namna ya kimwili. Lakini wakati ambapo alimuasi Mungu, pale pale mauti ya kiroho ilitangulia. Yeye kuwa mbali na Mungu katika namna ya kiroho kulitangulia, na ndicho ambacho mwana wa Mungu Kristo Yesu pale msalabani anapitia. Nini ambacho pia kiliendelea pale msalabani? Tunaangalia kweli za Injili. Pale msalabani Yesu Kristo alifanyika laana. Unaposoma Wagalatia 3:13, Kristo alitukomboa katika laana ya torati, Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Kuangikwa kwake pale juu ya mti alifanyika laana. Kwa hiyo laana ya bustanini ilikuwa juu ya Kristo Yesu. Laana ya bustanini, kile ambacho kilifanyika bustanini ambacho kilimfanya mwanadamu awe mbali na mpango wa Mungu, Yesu Kristo Mungu katika mwili ilibidi akipitie pale msalabani ili kufanya urejesho, ili kumleta mwanadamu tena karibu na Mungu. Laana tafsiri yake ni mtu kuwa nje ya mpango wa Mungu, na kinyume chake ambacho ni baraka ni mtu kualikwa katika mpango wa Mungu, kuwa ndani ya mpango wa Mungu. Na nini ambacho kinapelekea laana? Ni dhambi. Inaanza katika dhambi, ndipo ambapo mtu anakuwa nje ya mpango wa Mungu na mambo yote yanafata kama ambavyo tumetazama kuanzia mwanzo. Kwa hiyo ilimpasa mwanadamu Kristo Yesu, Mungu katika mwili, aweze kupitia mchakato mzima, na tumeanza kuangalia katika sehemu hii kweli za Injili, na tunaona Mungu anavaa mwili, anaishi maisha matakatifu, maisha ya ushindi dhidi ya dhambi, anakuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye amepakwa mafuta ya Roho Mtakatifu, akipita huku na huku akitenda mema, akiponya wagonjwa na vitu hivyo na kama ambavyo tumeangalia. Lakini hiyo bado haikuwa inatosha kumtoa mwanadamu katika hali ya dhambi. Inampasa huyu Mungu aliye katika mwili, kwa kutumia mwili ambao upo katika namna ya mfano wa dhambi, aweze kupitia mchakato ambao mwanadamu wa kwanza aliupitia, kama ambavyo Adamu wa kwanza baada ya dhambi aliingia katika mauti ya kiroho na baadaye ndipo ikaja ile mauti ya kimwili. Na tunaona mwana wa Mungu pale msalabani anafanyika dhambi, anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Tunaona Mungu anakuwa mbali na mwanadamu kwa sababu ya dhambi ambayo mshahara wake ni mauti, utengano. Tunapoendelea kuangalia katika sehemu inayofuata sasa, tutaangalia hizo kweli namna ambavyo zinazidi kuelezea hii kazi ya ukombozi, hii kazi ya kumrejesha mwanadamu katika mahali ambapo Mungu amemkusudia. Tutaangalia sasa mauti ya kimwili na anapozikwa kwa siku tatu mchana na usiku, na yote ambayo yanaendelea baada ya hapo. Kazi ya ukombozi inahitaji matukio haya yote. Yakiwepo yote, ndipo kazi ya ukombozi, kazi ya urejesho, kazi ya kumpatanisha mwanadamu na Mungu inakamilika. Lakini yasipokuwepo haya matukio yote, kazi inakuwa bado haijakamilika. Tunapoendelea kutazama, tutazidi kuona mambo haya namna jinsi yalivyo, mpaka wakati mwingine ambapo tutakuwa tena na sehemu nyingine ya mfululizo wa somo hili, lakini pia mfululizo wa masomo katika chaneli yetu hii. Niseme Mungu amekubariki sana na uwe na wakati mwema. Amen.